Halo, hii ndo hedhi, tuangalie namna gani inavyotokea. Mwanamke kabla hajawa na mtoto ni kwamba anazaliwa akiwa na zaidi ya mayai milioni ambao vile vile huwa yanapungua yanafika hadi 100,000 hadi mtu anavyofanya nini, anavyokuwa. Mengine yanatumika kujenga mwili, ndio maana mtoto wa kike anakuwa haraka. Hakuna umri maalum ambao mtoto wa kike hasa anaanza kuona kuvunja nini, kuvunja ungo, lakini wengi wanaanza na miaka ngapi? Na miaka 9 kwenda juu. Kuna tenzi mbili, kuna pituitary na hypothalamus. Hizi ndo tenzi zinapatikana kichwani, hizi ndo zinazosaidia sana sana kwenye masuala ya hormone imbalance, kwenye homoni kuwa sawa, kwenye masuala ya homoni kubalance. Yaani ni muhimu mno kwa sababu ili sasa kizazi kama unavyokiona muonekano wake, homoni zinatolewa na pituitary, ambapo huku kuna homoni inaitwa follicle stimulating hormone. Hii homoni inazalishwa, inaenda kusaidia ukuaji wa mayai kwenye ovary ambayo yalikuwepo. Yakishaanza kukua siku ya 12 ni kwamba kizazi kinafanya nini? Kinaandaliwa, kinakuwa kipana kwa ajili ya utungishaji wa mimba. Kama unavyokiona kimekuwa kipana hapo. Siku ya 14 kwa watu wenye mzunguko wa siku 28 sasa, homoni hii ni kwamba ndio siku ya ovulation, yai limekomaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya utungishaji. Hapa yai la upande mmoja kwenye ovary ya kulia au kushoto ndio inayochukuliwa moja kwa moja. Hili yai litaenda wapi? Litaenda kwenye mirija. Kwenye mirija huku sasa, kama unavyoiona mirija ilivyo safi, ndo huku urutubishaji unatokea. Kwa maana hiyo sasa, mbegu za kiume zinakutana na yai kwenye mirija. Kwa hiyo kama mirija maana imeziba, utungishaji kama huu hautaweza kufanyika. Kwa nini? Kwa ufasaha. Na kama maana kenzi kama hizi zitakuwa na shida, itashindwa kutoa homoni, maana kuna nini? Kuna tatizo. Kwa hiyo mbegu moja ndio inayofanikiwa kwenda kurutubisha. Kwa hiyo kama itafanikiwa, itaenda kufanya nini? Kusaidia kwenda kufanya nini? Kwenda kukaa kwenye kizazi ambapo mtoto anaanza kukua. Lakini ikiharibika, basi ni kwamba kinachotokea ni kwamba hiki kizazi ambacho kilikuwa kimejiandaa sasa ni kwamba huu ukuta unavunjika au unaharibika, unatoka nje kama hedhi, kama unavyoona kwenye nini, kwenye video yetu. Kwa namna kama hiyo basi, kila mwezi mtu anajikuta anafanya nini, anapata. Itatokea na mwezi ujao, itatokea na mwezi ujao, kwa namna hiyo. Lakini mtu anavyokuwa kwenye, anavyoingia kwenye period, wengi anafahamu maumivu ya tumbo anaweza akawepo, mgongo, kichwa, kuchoka, lakini asizidi.